Baada ya miaka 12, serikali ya Tanzania imesaini mkataba wa uzalishaji na ugawanaji mapato PSA kitalu cha Ruvuma mpaka Mtwara. Mkataba huu unaweka utaratibu wa serikali kupata zaidi. Kwa mara ya kwanza serikali inapata kwenye mapato ghafi, ambapo kwenye mkataba huu serikali inapata asilimia 75 ukilinganisha na huko nyuma ambapo ilikuwa inapata asilimia 68 kushuka chini.
Mkataba huu kwa mara ya kwanza unaweka utaratibu ambapo serikali itapata zaidi kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Huko nyuma serikali ilikuwa inapata mapato yake ikiwemo kodi mbalimbali kwenye faida, ambapo TPDC pia ni mshiriki. Kwa hiyo TPDC naye alikuwa mle mle. Hii ni mara ya kwanza ambapo serikali inapata kwenye mapato ghafi. Kwa hiyo ziko kodi za aina mbalimbali. Naposema itapata zaidi ni kwamba ukichukua jumla yote sasa ya serikali inapata nini kwenye huu mkataba, inapata 75% ya kila kitu, ndio inaitwa government take, 75%. Ukiangalia mikataba yote ya nyuma ilikuwa haijawahi kufika 70%. Mkubwa zaidi ni asilimia nadhani 68, si ndio? Hebu nisaidieni. Kuna 57, kuna 68, ziko PSA mbalimbali. Lakini hii 75%. Kwa hiyo tunaweza tukatembea kifua mbele na kujivunia kwamba tumeitendea haki nchi yetu kwa kujadiliana na kupata mkataba wenye maslahi bora zaidi kwa nchi. Kwa pongezi kubwa sana kwa serikali, kwa timu ya majadiliano, kwa TPDC, kwa PURA, lakini pia na kwa wawekezaji kwa kukubali kuingia makubaliano ya aina hii.